Haujapenda.
Blaza hadi huku blaza. Blaza umenifunga GPRS blaza. Mimi nakuomba unisamehe blaza. Blaza. Blaza nisamehe. Blaza nakuomba nisamehe sana ndugu wangu.
Tulia, hebu ngoja, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Inuka, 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 kaa.
Blaza umenifunga GPS hadi huku.
Sasa nisikilize. Usikimbie, nitakuvunja miguu. Sawa? Nitakuvunja miguu, tulia.
Blaza nipige kichwani, nipige kichwani blaza.
Nisikilize, tulia. Nimekwambia tulia. Shika. Weka mfukoni.
Sasa blaza, unajua mimi mtoto wa kiume. Unanipa pesa sijaifanyia kazi, una malengo gani na mimi? Blaza, unajua usinitie huku.
Sasa sikiliza, nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Mimi hapa sikai.
Nisikilize. Somali, mimi sikimbiliki. Sawa eh? Ukinikimbia mchana, nitakuja kwako usiku wa manane kipindi nimelala. Sawa? Sasa nakutuma. Nenda kamtafute mke wangu popote alipo. Nenda kamwambie kuwa yote niliyokueleza si ya ukweli. Sasa basi, usipofanya tia maisha yako. Nenda kanisafishe. Nenda kanisafishe na umwambie kuwa yote uliyomwambia siyo ya kweli. Tumeelewana?
Limeisha hilo kaka. Hilo limeisha.
Sawa?
Limeisha.
Kuwa na amani.
Limeisha.
Kuwa na amani. Sawa, uelewa.
Sawa, limeisha. Kuelewa. Kwa blaza. Poa. Blaza mimi nimekuelewa. Yaani ndio maana mimi naambia hapa kijiweni mimi nitahama. Yaani sio kidogo wanangu mnakimbia.
Ngoja,
Mnakaa hapa mtoto wa kiume babu.
Subiria boy.
tulia kwanza Msomali bwana.
Na sisi tulikopo hapa tumekuona kila kitu tumeona baba.
Tushaona umejiliza.
Yaani kama tulikuwa kama ningekuwa tu tunatokea Falangati tulikuwa tunakuja hapa.
Hebu sikia kwanza, yaani ndio maana naambia kila siku mimi hapa Mgundini, mimi hapa nitahama.
Sikiliza.
Tusifike mbali Msomali. Toa posho.
Tulete toa posho, tupasulie.
Fanya hivyo basi.
Tulete.
Hapa mlambe kitu. Hapa lambe mtu kitu. Oa tulia, oa. Oa tulieni hapa lambe mtu kitu. Oa tulieni, oa. Oa tulieni. Kwa shemeji yangu, yani kiukweli nafsi yangu inaniuma sana. Na ndio maana nimetanguliza neno samahani. Yaani mpaka sasa hivi najuta kile kitu ambacho nilichokifanya. Kiukweli ile siku nilikuwa na shida tu. Ndio maana nilifikia maneno nikwambia ile maneno yote ya uongo ili niweze kupata pesa. Na kuomba unisamehe sana shemeji yangu.
Sawa Msomali, lakini mimi sijapenda tabia yako. Unajua napitia mangapi kwenye ndoa yangu?
Shemeji usiseme hivyo bwana. Mimi ndio maana nimekufuata ili tu yaongea maswala yaishe.
Yaani msamaha wako sidhani kama hata unaumaanisha kutoka moyoni. Maana maneno yako hayaendani hata na umri wako.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Lakini sasa shemeji, unapofikia hatua unaongea kwa kashfa wakati mimi tayari nimeshakuja nimekuomba msamaha ili swala tu liishe. Unajua mimi ni mwanadamu. Yaani kuna muda nikikaa mimi mwenyewe nafsi inaniuma. Mwili wote unakosa nguvu. Nasema kwa nini nimeongea uongo? Nitaenda kujibu nini mbele za haki? Kwa hiyo shemeji yangu bwana, vitu vingine mtu nikishakufuata, nikikuomba radhi inabidi tu unanikunjulia nafsi. Unajua vitu vingine sio vya kuwekeana serious. Kwa nini eh?
Sawa Msomali, lakini natakiwa upunguze hapa. Sasa unakuwa kama mwanamke. Hizo tabia anatakiwa afanye mwanamke. Ukifanya mwanaume unawaibisha wanaume wenzako.
Sasa huko unafika mbali bwana shemeji. Maneno gani haya kuniambia? Kwa hiyo nataka unibadilishe jinsia sasa hivi? Amna bwana, mimi mwanaume tena lijali bwana. Si unaona na hichi hapa hichi. Wewe unaona upo flat eh? Kwa hiyo tusiambiane maneno hayo bwana. Kwa muda mwingine tu tusafiane nia, masuala kama haya yaishe shemeji.
Haya sawa, nimekusamehe. Tusipende kutiana pressure, kutia pressure.
Hilo usijali. Mimi kukutia tena pressure kama mabomu ya machozi. Aku aku kumtia shemeji yangu pressure mimi aku aku. Sasa shemeji, unajua mimi sijanywa chai. Kwa hiyo hapo ungetisha hata 2000. Nikanywa chai sijala kweli.
Hata ningekuwa na pesa hata 50 mbovu singelamba.
Ah, shemeji. Sasa vipi mguu wa wapi huo? Ah, shemeji. Shemeji. Alivyochomekea utazama wale mapando ya zamani enzi za Nyerere.
Shemu, haiwezekani. Mimi nimeshachoka. Nimeshafika mwisho.
Shemeji, usifanye hivyo. Niamini mimi. Unajua kwenye haya maisha, muamini sana mume wako, amini sana ndoa yako kwa maisha ambayo mnaishi. Usitegemee kuamini maneno ya watu nje.
Haiwezekani msomaji kuniambia maneno mara ya kwanza, alafu mara ya pili anarudi anakuja kuyageuza haya maneno, ananiambia alikuwa ananidanganya. Hiyo kitu haiwezekani. Haiwezekani abadani. Kumbuka neno la kwanza mtu ambaye anakuambia ndio linakuwa la ukweli.
Shemeji, unasikia? Giza ni mtu wangu wa karibu sana ambaye unamtambua vizuri, ndugu yangu wa damu. Unajua Giza anakupenda sana. Giza anakupenda sana na Giza anakuthamini kuliko hata unavyofikiria. Usiamini maneno ya vijana. Usikute Msomali kaja tu kwa ajili ya kulaghai wewe ili mradi apate hela. Unajua vijana wanakaa vijiweni wana kazi. Sasa unamwamini mtu vipi atoke nje afu aje kulaghai wewe kwenye ndoa yako na ukamwamini?
Mimi siamini. Giza hajawahi kunipenda, hajawahi. Kwa sababu Giza ni mtu ambaye habadiliki, na yale maneno ya Msomali ni ya ukweli. Kama Msomali angekuwa anataka pesa, mimi ningempa tu hata kama hajanifanyia chochote.
Ah, basi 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 shemeji, usiongee sana. Mimi mwenyewe najisikia vibaya sana kusikia unaongea maneno makali kama hivyo. Lakini nikuombe tu kitu kimoja. Naomba niamini mimi. Hilo swala niachie mimi, nalifanyia kazi na baada ya hapo nitakutafuta.
Hamna. Nilijua tu na wewe lazima utamtetea. Nilikuwa nimekuja hapa ili kuweza kupata suluhisho, lakini nao ni wale wale.
Hapana, sio kama namtetea. Mimi mwenyewe najisikia vibaya sana kuona ndoa ya rafiki yangu inaumia, inatetereka. Kama mwanaume sitopendezwa na hilo. Kwa hiyo niamini, nalifanyia kazi.
Basi sawa, nasubiri kuona matokeo.
Sawa.
Karibu sana kaka.
Asante sana, nashukuru.
Asante mganga. Mganga, nimekuja nina shida. Tena nina shida kubwa sana, alafu inaniumiza. Shida yangu iko hivi. Nilikuwa na mwanaume wangu ambaye nimezaa naye. Hapo mwanzo aliniaminisha kwamba ananipenda. Kumbe sivyo. Baada ya kunipata akanizalisha akaniacha. Sasa mganga, lile jambo mimi linaniumiza sana. Yaani naumia kweli kweli, kaniharibia maisha yangu. Hapa nilipo nyumbani hawanitaki. Sina pa kwenda. Mganga, nina maisha magumu. Mimi mpaka wa kufikia hatua ya kujiuza mimi. Sasa nimekuja hapa mganga, umfanye kitu ambacho hata kaa kisahau katika maisha yake. Yaani umpige bomu kweli kweli. Yaani tena umpige bomu zito kweli kweli. Lakini usimuue. Yaani mpe kichapo ambacho atateseka nacho maisha yake yote.
Asubuhi asubuhi tu. Ndiyo kaka.
Kama sikosei wewe ndio bwana dalali.
Haujaenda mbali sana na ukweli, ila kuna sehemu kidogo umekosea. Unajua mimi nina utofauti mkubwa sana na madalali.
Ndio.
Madalali ni wale watu wa kawaida wale, vijiwe vyao viko chini ya mti, kwenye vibanda vya kahawa, wale ndo madalali.
Ndio.
Mimi kidogo nime advance. Mimi cheo changu naitwa agent.
Oh.
Kwenye jina sasa kwamba agent nani, mimi naitwa AI, ndo umaarufu wangu. Uliza bana agent AI ndo mimi hapa. Wote kote wananijua bwana, show zangu sio mbovu. Mimi baba mtaalamu, asante sana.
Hongera sana.
Yaani ukitaka kuuza au kununua nyumba, unapangisha. Hizo mimi nadili nayo hivyo vitu magodown. Yaani mimi mpaka makontena.
Kwa unahitaji kwangu yanapatikana.
Okay. Nashukuru sana kukufahamu. Nashukuru sana na kufika nyumbani pia. Nashukuru. Kuna jambo moja nilikuwa nataka kuuliza.
Yes.
Kuna nyumba moja mmeiuza maeneo ya Mbweni. Nilikuwa nataka kujua mmiliki halali wa ile nyumba ni nani. Nyumba kubwa hivi ya tajiri mmoja hivi.
Mbweni kule mimi nimeuza nyumba nyingi. Sasa je, unaizungumzia ipi?
Kuna nyumba moja ya tajiri mkubwa tu. Ana nyumba maeneo ya bondeni hapa, gorofa.
Unaiongelea ile nyumba pale tulioiuza bilioni 1?
Yes.
Sasa ile ishauzwa tajiri. Ile imeuzwa. Ila kama unataka nyumba, nyumba zipo. Watu ndo hawana hela. Ila nyumba zinazouzwa nyumba zipo, tena nyumba kali tu kuliko ile. Kwa hiyo niambie tajiri, tunafanyaje? Yaani nyumba zipo.
Mimi dhumuni la kufika mpaka kukuuliza maneno kama hayo. Mimi nafikiri wewe ndo utakuwa mtuhumiwa namba 3. Ile nyumba uliouzwa ina mgogoro. Na katika watu waliokamatwa wamekutaja wewe ndo mtuhumiwa namba 3.
Sasa mambo ya utuhumiwa mimi nahusika vipi?
Mimi ninayeongea ni afisa polisi. Kwa hiyo nahitaji ukatoe maelezo yaliyokamilika ukasaidia jeshi la polisi.
Ah, afande, polisi tena. Mbona tuwezi kuongea papa yakaishi?
Hapana. Wana AI.
Samani afande, unataka shilingi ngapi tunakupa?
Unataka kutoa rushwa katika mambo ya nani? Ya utapeli.
Mimi sio mwenye nyumba. Mimi sijachukua.
Bwana, utaenda kutoa maelezo vizuri polisi.
Kwani mimi nimechukua hela afande? Mimi sijachukua hela yoyote.
Sasa afande unampeleka wapi jamani? Afande tuongee hapa hapa tafadhali. Kituo gani unampeleka afande?
Thamani ya upendo huwezi kuiona thamani ya upendo ikiwa haujapenda. Thamani ya upendo ngoja uteseke.
Habari kaka?
Vipi hali mzee?
Safi kwema?
Kwema za kwako?
Ah, safi tu.
Karibu sana mzee.
Ah, asante.
Karibu.
Ah, samani bwana, kuna mdada fulani hivi nilikuwa namuulizia.
Naam. Ndio.
Nafikiri anakujaga sana hapa gengeni kwako kununua nunua utumbo gengeni hapa kununua nunua bidhaa. Nafikiri kama mara moja au mara mbili nishawahi kumkuta hapa akinunua nunuaga vitu hapa gengeni kwake.
Ndio, ndio.
Ni mweupe hivi, mwembamba hivi.
Ah.
Ana sura ndogo hivi kama Msomali Msomali hivi.
Kwa leo bado sijamuona, labda atakuwa njiani anakuja.
Hapana.
Ndio.
Sorry, samahani.
Hamna shida.
Halo Alfa. Ah, hapana, niko maeneo ya siko mbali sana. Ah, yapo. Asante.
Ah, sawa, ushamuona.
Asante, asante.
Hamna bwana, mimi mbona nipo. Sema tu sasa hivi kazi za barabarani nimestaafu kidogo. Sasa hivi na kazi za kutangaza matangazo mbalimbali, ndio maana unaniona Msomali niko busy, Msomali sionekani, ila mimi nipo.
Acha wewe, ndio maana unapendeza siku hizi.
Mimi nipo bwana. Yaani sasa labda nikwambie kitu kimoja. Ujue unapopata riziki inabidi kweli ile riziki unaifanyia kazi. Yaani unapopata riziki inabidi uichangamkie fursa. Lakini unajua nini? Hapa ninazo expensive news za ndani kabisa.
Jaacha tu masuala yako ya umbea.
So nimeanza, ninazo za ndani kweli kweli, na hizi nisipokwambia wewe nahisi moyo wangu mimi jamani utakosa amani. Kwa hiyo naomba nikufikishie zikiwa bado ni za moto moto.
Bwana nipe.
Hii? Kwa hiyo unataka habari za bure?
Sasa Mimi sina hela mwenzio nilikuwa nayo hii tunapeleka kwenye kikoba.
Leta hii inatosha.
Mimi unavyopenda hela. Ah.
Sasa sikia, ipo hivi eh?
Salama.
Ehe, sasa sikia. Unamjua yule?
Ah, simfahamu kwani ndo nani?
Yaani yule pale mume wake jogoo hapandi mtungi kabisa, ni wanaume wengine sijui Mungu kawaupaje.
Kwa umbea na umejuaje?
Ah, sasa mimi ndo nakwambia, kwani nimeshatoa habari za uongo? Eh? Yule pale mume wake hapandi mtungi jogoo. Na pale anapoenda ule kwa ule mwendo aliopita nao, anaenda kutafuta vimada huko. Na imani kabisa.
Mume wake ndo nani?
Ah, wewe mume wake umjui yule? Mume wake si huyu bwana askari huyu anamuita bwana Giza. Ndo mume wake.
Giza. Yule ndo mke wake Giza?
Unaongeza maswali mengine. Wewe Queen? Yaani kuna angepita enzi zangu. Unajua naye mzuri mzuri, mimi ningepita naye.
Bwana Giza, leo nahisi nitakuwa na habari njema sana.
Yaani mimi nikishakusikiaga hivyo tu najua kuna neno.
Leo nimemuona yule binti tunayemtafuta. Nimemuona live kwa macho yangu.
Alfa bwana. Unajua kuna muda una masiara mengi sana.
Serious?
Uko serious?
Niko serious. Unajua siwezi kukutania, wewe ni ndugu yangu, tumetoka mbali sana.
Haya. Umemwona wapi?
Si unakumbuka yule nani, yule mtuhumiwa yule dalali yule tapeli ambao ametapeli nyumba? Ni baada ya kwenda pale, kufika tu pale, nataka kumkamata pale, kwa bahati nikamwona binti yule mbele, yani nikamwangalia tu ni yeye.
Ina maana unamzungumzia Queen?
Yes, huyo huyo. Queen leo nimemuona live kwa macho yangu. Huwezi amini mimi yani pale kwanza nikaduaa badala ya kumuona, lakini sikuonesha ishara yoyote ya kwamba kuna kitu kingine pale nimeenda kufuatilia. Nikafanya shughuli zangu, lakini kwa live kama ninachokwambia leo nimemuona yule binti.
Hizo zimekuwa ni habari njema sana kwangu.
Yes.
Na kizuri zaidi, kwamba Queen anaishi kwa mtuhumiwa.
Yes.
Tapeli wa nyumba ndiye anayemiliki Queen, na tuko naye, tumemshikilia.
Ah, umepona ndugu yangu.
Imeisha hiyo,
Kwisha habari.
imekwisha hiyo.
Tushamaliza.
Wewe dada, subiri. Wewe dada. Subiri. Namtaka mwanangu.
Mwanao gani?
Namtaka Raya, yuko wapi? Yuko wapi Raya nakuuliza?
Unaongea nini? Mbona sikuelewi?
Namtaka mwanangu, utanielewa tu. Wewe Raya umjui?
Raha ni binti yangu na yuko nyumbani.
Binti yako umemzaa lini? Ushakwenda leba wewe? Ukoona uchungu.
We binti, unaongelea kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Naongelea kuhusu Raya.
Umechanganyikiwa?
Nimechanganyikiwa mimi. Nimechanganyikiwa mimi au bwanako nakuchanganya? Kwa hiyo binti yangu ananipa unipi?
Yule ni mwanangu. Na hisi umerukwa na akili, inabidi upelekwe Mirembe.
Mimi niko na akili, si ndio?
Inabidi upelekwe tena Mirembe.
Niko na akili.
Huwezi kuiona ikiwa haujapenda.
Yaani ulivyokaa kaa mchawi yani. Na huku umepajuaje? Kakuelekeza nani huku? Yaani umeulizia huko. Umesikia mimi nimeolewa sasa umeamua kuja kuniharibia maisha yangu, si ndio? Sasa giza, naomba niachie maisha yangu tafadhali. Nini kimekuleta hapa? Umekuja kuongea na mzimu, si ndio? Wewe si ndio ulimwambia mke wako kwamba mimi nimekufa? Kwa hiyo umekuja kuongea na maiti hapa eh?
Queen Daniel Ndunguru, umelitaja jina langu fasaha kabisa. Inaonekana bado niko kwenye kichwa chako, bado niko kwenye kumbukumbu zako. Safi sana. Lakini tambua, sijaja hapa kwa ajili ya malumbano na wewe. Sasa basi, hebu tukae kwanza tuzungumze kama wazazi.
Tuzungumze nini? Mimi sitaki kusikia hizo ngojera zako. Kwanza namtaka mwanangu.
Sawa, tukae kwanza tujadili vizuri. Naomba tukae tuzungumze.
Sasa unidanganye.
Queen Daniel Ndunguru, nilikumisi sana, lakini lengo la kuja kwako sikuja kwa ajili ya mapenzi, ila nimekuja kwa ajili ya matatizo. Sasa basi, matatizo yanayonikabili unayajua vizuri sana. Tatizo langu unalifahamu vizuri sana, kwa sababu wewe ndiyo chanzo cha yote haya. Queen, nimekuja, naomba unisaidie.
Siwezi kumsaidia mtu mwenye roho mbaya kama wewe. Unakujaje kutafuta msaada kwa maiti? Si uliniua wewe?
Queen, hakuna yasiyojadilika, hakuna yasiyozungumzika. Changamoto zako kuhusu Raya nimezipokea, na kuhusiana na mume wako liko ndani ya uwezo wangu, nitalifanyia kazi, na baada ya muda mfupi mtakuwa pamoja. Lakini nahitaji jambo langu uweze kunisaidia.
Okay, sawa. Nitakusaidia. Lakini kwa masharti hayo mawili. Sharti la kwanza, unipe mwanangu. Tena leo hii hii. Na sharti la pili, umtoe mume wangu kituoni. Hapo ndo nitaweza kukusaidia.
Queen, masharti yako ni madogo sana kwangu. Nitamtoa mume wako na muda si mrefu mutaenjoy pamoja. Na kuhusu Raya nalo nitalifanyia kazi, lakini ninachohitaji kwako ni tiba.
Huwezi kuiona ikiwa haujapenda. Ngoja uteseke.